Kaunti ya Samburu.
Nayo Wizara ya Afya imezindua kampeni ya kutoa uhamasisho kuhusu mbinu za kudhibiti matumizi ya tumbaku mtandaoni. Serikali ikishirikiana na mashirika mbalimbali imehakikisha kwamba habari na takwimu zinazohusiana na matumizi ya tumbaku zinapatikana mtandaoni kama njia ya kupunguza athari za matumizi yake.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imeweka mikakati kadha wa kadha kupunguza matumizi ya tumbaku nchini. Kulingana na wataalamu wa afya, matumizi ya tumbaku yanachangia pakubwa magonjwa ya mapafu na hata saratani.
Among the tobacco-related illnesses we identified in our national referral hospitals, the top three were cancers, and cancers specifically of the oropharynx, the nasopharynx, and the lungs. And then we can also conclude that the burden of tobacco use is high, 45% among patients with tobacco-related illnesses. And the chance of one to be a tobacco user among the patients is related to being older, 60 plus, alcohol use, being a male, and also not being in a marital union.
Kenya has signed and ratified the Framework Convention on Tobacco Control. This is a global treaty developed under the auspices of World Health Organization.
Katika hafla ya kuzindua ukusanyaji wa data au takwimu za matumizi ya tumbaku nchini, mkurugenzi wa afya Daktari Patrick Amoth alisisitiza umuhimu wa serikali kutolegeza kamba katika shughuli za kuwahamasisha Wakenya kuhusu athari ya tumbaku.
It also worsens outcomes of communicable diseases. The negative impact of tobacco use is estimated to cost the Kenyan economy billions of shillings annually due to disability caused by tobacco use, premature mortality, and environmental degradation. It leads to premature deaths of around 12,000 Kenyans annually, and the average estimated use of tobacco in our country stands at 16%.
Takwimu hizi zitasaidia washikadau kufanya maamuzi yanayohitajika ili kupunguza mzigo wa maradhi yanayotokana na matumizi ya tumbaku. Taifa la Kenya ni la sita kuzindua jukwaa hili mtandaoni baada ya Afrika Kusini, Zambia, Nigeria, DRC na Uhabeshi. Ripoti ya Wizara ya Afya mwaka 2022 ilionyesha kwamba matumizi ya tumbaku yalipungua, lakini bado iko juu miongoni mwa mataifa ya bara Afrika. Steve Shitera, Runinga ya Citizen.
Wanahabari.